Haya ni madogo. Nataka niongee na wale watu wanajifanya wao ndio matajiri hapa Kenya, Mount Kenya, na sana sana wale watu wanauza dawa ya mende ndio wanafanya kichwa ngumu sana wao Wakikuyu. Wale wanauza dawa ya mende, dawa ya panya, ndio dawa ya kunguni ndio wanatusumbua hapa Kenya zaidi. Wale tajiri Makikuyu, wale tycoons wanajua Raila Odinga ni nini na wanajua faida ya Mjaluo hapa Kenya. So kwa onyo kwa wale watu wa Wakikuyu ambao wanauza mende, dawa ya panya na dawa ya kunguni, onyo kwenu ya kwamba William Ruto anatuhusia leo mayai shilingi 17. Hiyo dawa ya mende yako unauza 30 bob. Nitanunua mayai nikula ama ninunue dawa ya mende? My friend, jamii ya Wakikuyu, William Ruto is a conman guy. Mkaa mkijua. Kama wale tycoons wametoa pesa zao kwenye Safaricom, wametoa katika kwenye benki ya Faulu Bank, wamewekesha nje. Fikiria mara mbili wewe kama ni Mkikuyu. Wakati ambao Mkikuyu anasafa ni wakati huu. Na kama unataka kuponea kwa mkono ya William Ruto, rudi kwa nyuma ya Uhuru Kenyatta upige magoti. La sivyo tutawaosa. Uhuru ndio tutatoka nao Mount Kenya na nyinyi tutawaosa kwa William Ruto. Na tuko na uwezo wa kuuza jamii wa Kikuyu kwa mkono ya William Ruto. Kwa sababu hii Kenya sasa tunalalamika kwa sababu wao kupenda pesa. Wao ndio Judas Iscariot ambao walisulubiza Bwana wa Yesu Kristo. Yes. Hao ndio walisulubisha Yesu hapa Kenya. Waliongwa. Ruto aliwaonga hao, pia wao ndio walionga na wale wa jamaa walikuwa wanataka Yesu Kristo. So tafadhali, mtu yeyote ambaye anaamini yeye ni Mkikuyu, Mkikuyu damu, wachana Gachagua. Gachagua is a conman guy. Huyo pia ni conman. Huyu Gachagua ni Mkalenjin, si Mkikuyu. Sijawahi ona mahali popote Gachagua anasimama Mount Kenya anasema ya kwamba tunatenga hii pesa ama tumetenga hii mradi ifanyike kwa Mount Kenya. Yeye anadili na mambo ya pombe. Nani aliambia Wakikuyu anakunywa pombe? Nani alisema Wakikuyu wanakunywa pombe? Ama Wakikuyu wameanza kukunywa pombe kwa serikali ya William Ruto? Uhuru amekuwa, Kibaki amekuwa, Kenyatta amekuwa. Kwani wakati huo Wakikuyu hakuna anakunywa pombe? Huyu ndio mtu anakuja kwa jamii ya Kikuyu anasema kwa jamii ya Kikuyu wanaume hawezi lala na wanawake. Angalia jinga kama hiyo. So honyo kwa mtu ambaye anajiita yeye ni Mkikuyu, tafadhali mko na kiongozi ni Mr. Uhuru Kenyatta Muigai, our president. So onyo kwenu, na mkizidi kufanya ujinga na walaghai, tutawauza kwa William Ruto na tuchukue pesa yenu na tutoke. Tuko na uwezo, tutachukua Uhuru na tuuze na tuende Nyanza, mubaki mpambane na Uhuru, mubaki mpambane na William Ruto. Mujiulize ya kwamba miradi mingi zimefunguliwa. Ni juzi ndio huyu mama anaitwa former mbunge wa Kandara ambaye ameweka sijui waziri wa maji, ndiye analia ya kwamba William Ruto ametoa 1.3 billion pesa ya maji, pesa ya dump ambayo Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa amelocate ili ifanye mradi Central, akatoa, ndiye ananunua naye wabunge kutoka jamii ya Wajaluo. Alafu mnakaa mnasema mko kwa serikali, mtaendesha wheelbarrow miaka 40 ambayo inakuja. Si wadanganyi. Mtaendesha wheelbarrow kwa masoko kama mujachanuka. Lazima tuandamane nanyi, mufuate Uhuru Kenyatta na mufuate Jeremiah Kioni na mufuate Mwangi wa Iria na mufuate ule former governor wa Laikipia Bwana Nderitu. Hao ndio jamaa wako na akili timamu, na mfuate Mount Kenya Foundation, yale ambao watakayesema mfuate na mfuate hayo. La sivyo ninarudia tena kwenu wale wa Usamende wa jamii wa Kikuyu. Ninarudia kwenu wale wa Usamende. Wale wa Usamende natoa onyo tena kwenu. Mkicheza tutauza nyinyi kwa William Ruto na tuchukue pesa na Uhuru Kenyatta na tuende Nyanza. Mkicheza. Kwa sababu kama ni ongo nyinyi ndio William Ruto aliwaonga. Hadi pesa fake ilikuwa inatembea Mount Kenya ili mununuliwe. Mnapenda pesa hadi kushinda maisha yenu. Sasa mnadulia pamoja ati watoto wenu wasome. Ni nani atawatetea nyinyi? Sisi kazi yetu ni kuandamana ndio watoto wenu wasome. Raundi hatuandamani juu ya maisha, gharama ya maisha. Hatuandamani juu ya masomo. Tunaandamana Raila Odinga kuwe president Uhuru Kenyatta. Hiyo upuzi hatuwezi fanya. Wakati mnakula pesa Central, sisi hatukokuwa na nyinyi. Kama mnataka kuhusu watoto wenu wasome, tokeni Central muandamane. Gachagua kazi yake ni kupinga mambo ya pombe. Wakikuyu huwa chemushi pombe.
Si waweke huyo mama huyo seneta wa Nakuru. Si huyu ndiye anauza pombe bandia hapa Kenya? Na si ndiye anauza pombe bandia wa Mount Kenya? Na huyu ndiye akina Gachagua na William Ruto wanatoa pesa kwao. So onyo ya mwisho, mfuate Uhuru Kenyatta Muigai. Wakati itafika kama tunabadilisha katika viongozi wa chama cha ya Jubilee, tutachagua wengine ambao wako na akili timamu kama kina Mangu wa Area, akina nani, akina Kioni. My friend, Moses Kuria ni jambasi, akili yake ifanyi, ule ni gaidi. My friend Moses Kuria, hii nataka nikuambie. Jaribu hata leo gusa Raila Odinga. Ndio utajua ya kwamba mbona uliacha kunyonya mama yako matiti. Ndio utajua. Akuja ni huwa, kwani mimi mtu wa kwanza Msanda alikuwa na bado Kenya inaendelea.
Utashinda wenye
Hatuwezi kuwa katika Kenya ya walagai. So nataka kuambia tena Wakikuyu, kama Moses Kuria ndio bado atakuwa minister wa viwanda, minister wa biashara, my friend, ujiulize ya kwamba mbona wale wataikusu wametoa pesa yao Kenya wakaficha. Mjiulize hiyo dawa yako ya mende, siku moja utapika na ukule. Asanteni sana.
Hadi hiyo uzi ya 10.